Insha Allah tumepata kustafidi vizuri sana tena sana kabisa kabisa. Na hapa katika sala la amani ni kitu bora sana. Mmoja anasema lan tajida tariqata ila salami bal faj'al salama huwa tariqa. Mtu mmoja anasema ukishaivuruga amani na ikatoweka, hautaipata njia ya kuitafuta na kuifikia hiyo amani kwa wepesi zaidi. Baada ya kulijua hilo, anasema faj'ali salamata, basi ifanye hiyo amani yenyewe, huwa tariq, ndiyo njia yenyewe. Yani ikiwa njia ya kuitafuta amani ni ngumu, basi ifanye amani ndiyo njia yenyewe. Maana yake usiharibu amani, usivuruge amani, tuishike amani kwa mikono miwili insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe murua kabisa, ujumbe mzuri kabisa, tuushike, utatufaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika jukwaa letu hili tunaye Sheikh Yusuf na Makate Muhile huyu, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Katika jukwaa lililopita tulizungumza katika habari za mwanamume gani na mwanamke gani wanaofaa kuoana. Tukapata kuna mwanamke anaitwa alwathiqa na tukapata kuna mwanamume anaitwa almauthuq. Hawa ni watu wakioana, ndoa itadumu, maisha yataendelea. Kwa sababu mwanamke alwathiqa ni yule ambaye kwanza alivyo anajijali yeye mwenyewe. Yeye hamjali mume wake wala kumjali mtu mwingine yoyote, anajijali yeye tu. Lakini mara nyingi sana wanawake wa namna hii wanakuwa na akili, wanakuwa magenius, yani wana akili nyingi, ila anajijali yeye tu. Sasa mwanamume almauthuq ni yule ambaye ana tabia ya kujali sana, yani ana uwezo akakosa yeye, lakini ahakikishe mkewe kapata. Hawa wakikutana maisha yatakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nataka niguse kidogo kabla ya kumpa ndugu yangu hapa aje atufanyie majambo katika zile mushkilatul alaqa, kwa maana matatizo yanayojitokeza katika mahusiano baina ya mke na mume. Kunakuwa na mashakili hapa ambayo yanaweza kujitokeza, na haya mashakili yakijitokeza huwa yanaleta shida sana, na katika zile shida sasa ndipo tunataka tuelekezane namna ya utatuzi wa kutatua matatizo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa, ukiwasoma wataalamu wa masala ya ilmu nafsi, yani ilmu ya saikolojia, utabaini makubwa ambayo yameelezwa na hawa wana wa vioni. Wanasema hiya khilafatun wa suubatun mutanawi'a qad tansha'u baina sharikaini wa tatadammanu ghaliban su'u tawassuli wa adamu thiqa kalmilali au alghirati au alkhiyana. Anasema mara nyingi sana utaona baadhi ya wanandoa kunatokea sana mizozo ya hali ya juu, magomvi ya hali ya juu, matatizo ya hapa na pale, wasuubatun mutanawia, na wanajikuta wanapita katika magumu ya aina mbalimbali. Wengi katika wanandoa ambao inshallah tunataka tuwaeleze biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukiona haya yanatokea katika ndoa yako, katika familia yako, nini unaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili nyumba yako ikawa na amani, nyumba yako ikawa na salama, na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema ghaliban, mara nyingi sana haya mambo kad tanshau baina sharikain, hutokea baina ya hawa washirika wawili katika sala la ndoa, kwa maana mke na mume, kunatokea nini? Suu tawasul, kuna kuwasiliana vibaya. Inawezekana wewe ukamwambia mkeo maneno mazuri, lakini tafsiri yake akatafsiri vibaya, matokeo yake pakazuka matatizo baina yenu. Wanasema man saa as-sam'a saa al-ijaba, Yoyote yule ambaye kusikia kwake kumekuwa kubaya, basi na kujibu kwake kunaweza akajibu vibaya vile vile. Labda umemwambia neno fulani zuri tu, lakini bahati mbaya amelisikia vibaya lile neno, basi panabadilika, panakuwa na moto mkali unaowaka pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu saa sam'an wa saa alijaba, masikio, yani kusikia kumekuwa kubaya na kujibu pia kunakuwa kubaya vile vile katika hali za namna hii. Sasa kwa hiyo yani mawasiliano yakiwa mabaya, wa adamu thiqa, na kukosekana uaminifu. Yani wewe mume ukiwa haumuamini mkeo, basi hiyo nyumba lazima itakuwa na shida. Lakini kadhalika na wewe mke ukiwa haumuamini mumeo, basi hiyo nyumba haitokuwa na utulivu hata siku moja. Hata siku moja utulivu hapo utakuwa hauwezi kupatikana. Lazima tutengeneze uaminifu. Wewe mume muamini mkeo na mke naye amuamini mume. Lakini kadhalika wewe mume usifanye matendo yatakayoondosha uaminifu kwa mkeo, na kadhalika nawe mke usifanye matendo ambayo yanaweza kuleta mashaka katika maisha ya ndoa. Hapo patakuwa na jambo zuri na watu watakwenda katika hali ya aina kadha. Lakini miongoni mwa mambo ambayo huwa yanaleta shida, almalal, ni mtu kufanya kazi ngumu sana, baadaye akachoka sana. Kuchoka ambako kutamfanya huyu mwanamume akashindwa kuwa na mkewe katika majukumu ya kindoa. Hili nalo ni shida kubwa, ni tabu, ni shida, ni matatizo yanazikuta familia nyingi sana. Yaani mtu yeye kazi yake anachoka sana. Awil ghira, au kukawa na wivu uliopindukia mipaka. Unajua wivu nao una kiwango, ukizidi sana inabadilika inakuwa hasad. Yaani kuna mtu anaweza akajisifu kwamba ana wivu sana, kumbe ana hasadi bila kujifahamu kama yeye yupo kwenye hasadi. Hii ni tatizo pia. Kwa hiyo wivu una kiwango maalum. Yaani wivu ni ile ambapo anapokuwa mume au mke hayupo, unamtamani na ukimuona basi ile shauku yako inazidi kwake. Huu ndio wivu namna unavyokuwa. Lakini ukiona mtu anakwambia ana wivu, alafu amekuona umetoka kazini au katika mihangaiko yako unafika pale, unamkuta kanuna na amevimba, alafu anakuambia huu ndio wivu wenyewe, hakuna hiyo kitu hapo. Huyu mtu anadanganya kabisa. Wivu hii inabadilika kuwa hasadi, maanake ataona kwamba hata ukiharibikiwa ni sawa tu. Kwa sababu gani? Anaona, alafu anapitishia katika neno la wivu katika mazingira kama haya. Awil khiyana au uhuni. Ikiwa kuna mmoja kati ya wanandoa ni muhuni, anafanya matendo ya kihuni sirran au ayanan, iwe hayo matendo anayafanya ni kwa siri au hayo matendo awe anafanya kwa dhahiri. Mmoja kati ya wanandoa akiwa anafanya mambo ya kihuni, ni mtu anaweza kujificha, sio kweli, atachelewa tu kujulikana, lakini ipo siku ataingia kwenye mtego na litajulikana jambo lake, mambo yataharibika, amani itatoweka, maelewano yatakuwa hakuna, na furaha katika nyumba hiyo itapotea tu. Kwa hiyo lazima watu tujitathmini, tukiona tuna mambo fulani ya ajabu ajabu, hebu tuyaweke pembeni katika hali hizo. Kwa hiyo lakini kadhalika kuna kitu kingine kinaitwa mushkilatu thiqa, yani kwa maana katika wanandoa kuna tatizo hili la uaminifu pia ni tatizo kubwa mno. Alghiratul mufrita tunasema ni wivu uliopindukia mipaka, usio wa maana, wivu wa ovyo ovyo. Lakini kadhalika alkadhib, katika ndoa kukitawala uongo pia hapo ujua kabisa kwamba katika ndoa hiyo wakati wowote watu mtasambaratika. Yani mwanamume akiwa muongo anamuongopea sana mkewe, na mwanamke akiwa muongo anamuongopea sana mumewe, na bahati mbaya wakikutana wote waongo, mwanamume muongo na mwanamke muongo, hapo ndo pazuri zaidi. Sasa hatari sana. Sasa nyumba nyingi zinapata madhara kwa sababu ya uongo. Watu wanakuwa hawaaminiani, matokeo yake yanakuwa kila huyu anaongopea upande wake na yule anaongopa upande wake. Matokeo yake huyu akishabaini kama ule ni uongo na huyu akabaini ni uongo, moto unawaka. Hii ni tatizo. Lakini kuna mushkilatun malia, lakini kuna matatizo ya kifedha. Sasa pia katika ndoa nyingi zinaingia katika migogoro kwa sababu ya fedha. Labda wakati wanafunga ndoa hawa inawezekana mume alikuwa ni mtu mwenye kipato, baada ya ndoa masiku kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa, ile kipato kimeshuka au ameporomoka kiuchumi. Hapa panaanza khilafu, panaanza tofauti. Sasa Wakati mwanamume ameporomoka kiuchumi, mwanamke anataka abaya la 300,000. Wakati uwezekano wa kupata chakula tu kile cha mchana hakuna, ila ndo anakuambia mimi uliponioa ulikuwa unaninunulia 300,000. Sawa, ulikuwa wakati huo, sasa hivi si unaona mambo jinsi yalivyo. Basi hatari inakuwa kubwa sana, mizozo inakuwa mingi, mambo yanakuwa mengi, hatimaye ndoa zinavurugika. Au kadhalika kuwa na wingi wa madeni. Yaani ndoa nyingi zinakufa kutokana na wingi wa madeni. Mume anadaiwa sana na chanzo cha kudaiwa ni mke, au mke kila kona anayopita yeye anadaiwa madeni. Kila wakati hodi hodi katika nyumba hizo ni za watu wanakuja kudai madeni. Hii ndoa inakosa amani ujue, na inakosa furaha, na wakati wowote inaweza ikaleta shida. Na wengine wanakimbia kabisa majumba yao kwa sababu wana madeni ambayo kuyalipa ni mtihani. Kila dakika hodi, mimi namdai 20,000, mimi namdai 15,000, mimi namdai 200,000, mimi basi hivyo tu. Sasa panakosekana amani. Tathmini nyumba yako, tunataka tukuelekeze namna ya kutibu nyumba ya staili hizi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine, mushkilatun shakhsiyya wa sulukiya, lakini kadhalika matatizo ya kimuonekano, lakini na hata matatizo ya kitabia pia. Tabia nazo ni sehemu ambayo inaweza kuharibu mno ndoa. Tabia ya kwanza ambayo ni hatari sana katika maisha ya ndoa, al-ihmal, ni kupuuza. Yaani mume ukiwa unampuuza mkeo, basi fahamu kabisa hii nyumba itakuwa na matatizo tu. Au mke akawa anampuuza mume, lazima hii nyumba itakuwa na matatizo na lazima patakuwa ni vyanzo vya kuharibika amani, lakini hata furaha katika ndoa hii itakuwa hakuna. Yaani mume anampuuza mke, mke anampuuza mume, ni tatizo hili. Lakini jambo la pili, adamu daami, ni kukosekana kujali. Mume hajali habari za mke na mke hajali habari za mume, hawajaliani, yani hawaulizani. Maana yake wewe ukiingia nyumbani hauulizwi ulikotoka imekuwaje, na wala wewe hauulizi ulichokikuta pale nyumbani kimetokea tokeaje, huna habari ya kuuliza. Basi fahamu kabisa katika ndoa hii haina amani, haina furaha, na wala katika nyumba hiyo hapana utulivu wa kutosha. Lakini kadhalika alghadabu almufrit, kuwa mtu na hasira za haraka sana, yani iwe awe ni mume au ni mke, akiambiwa jambo ghafla kaisha panda, ghafla hasira tayari. Hii ni hatari sana. Nyumba ya namna hii ina hatari ya kuharibika wakati wowote, nyumba za namna hii. Lakini kadhalika au inghimasu fil amal, au mtu akawa yupo kazini muda wote. Ni mwanamume akiwa kazini yupo kazini, akiwa nyumbani yupo kazini. Kuna watu hawa ambao kazi zao wanafanya huko makazini na majumbani. Akirudi nyumbani na laptop yake kazi inaendelea, hana habari na mke wake, yeye ni laptop yake na kazi zake. Sasa huyu wa namna hii nyumba nayo lazima itayumba tu, italeta shida. Kwa hiyo lazima upangilie utaratibu uliokuwa bora kabisa ambao utaweza kufanya kazi zako, alafu kadhalika utakuwa na kazi ya ziada pale nyumbani. Kaa na mkeo, pigeni stori nzuri, laini, nyepesi, tamu, zenye ladha, zinazoleta hamasa na hisia. Ndio mambo ambayo yanatakiwa. Sasa kazini umefanya kazi na nyumbani unafanya kazi, wewe inakuwaje bana? Lazima utengeneze mazingira pale nyumbani. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana tutazame majumba yetu, kama tabia hizi tunazo, hebu tubadilike, tubadilishe mifumo hii ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini kadhalika mushkilatu tataallaqu bilihtimamati walqiyam, lakini kuna matatizo ya mtu kutosimamia vyema familia yake. Hili pia tatizo. Mume hasimamii familia, hajui wamekula, hana habari, hawajala, hana habari. Mke amevaa, hana habari, hakuvaa, hana habari. Watoto wameenda shule, hana habari, hawakwenda shule, hana habari. Hili ni tatizo. Ndoa ya namna hii na nyumba ya namna hii haina upendo, haina amani, haina furaha. Kwa hiyo tathmini nyumba yako, kama utaiona inapita katika mazingira haya, hebu badilika, badilika. Na inawezekana kama mtu ataweka nia ya kubadilika.
ukawa mtu bora, ukawa mtu wa kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mushkilatun sihia wa nafsia, kuna matatizo ya kiafya sasa na yale ya kisaikolojia. Hapa pia pana shida. Ndoa nyingi zinakufa, ndoa nyingi zinapoteza mwelekeo, ndoa nyingi zinapoteza amani, lakini kadhalika zinapoteza mahaba na mawadda kwa sababu ya mushkilatun sihia, matatizo ya kiafya. Mfano al-amradhu al-muzmina, maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu, kwa mfano kuna mtu anaumwa al-amradhu sukari, maradhi ya kisukari. Huyu anayeumwa maradhi ya kisukari kama atakuwa ni mwanamume, mara nyingi sana kuna ile inaitwa sukaru dami, sukari iliyo katika damu ya huyu mwanadamu. Na kimaarifa, maradhi ya sukari yanaanzia katika sehemu inaitwa albinkrias, kongosho. Hii kongosho namna ilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoiumba, huwa inazalisha aina ya homoni inaitwa insulin. Insulin ni homoni inayozalishwa katika ile pancreas, ile kongosho ya huyu mwanadamu. Na inazalishwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya taftitu sukari, kwa sababu ya kuimeng'enya ile sukari ambayo mtu anaweza kula hiyo sukari kupitia katika chakula au vinywaji au hata katika matunda. Sasa ile insulin inafanya taftitu sukari kwa ajili ya kuimeng'enya ile sukari ili isilete madhara katika maisha ya huyu mwanadamu. Sasa inawezekana huyu mwanadamu katika ile pancreas ikawa haizalishi kabisa homoni hii inaitwa insulin. Kwa kuwa haizalishi homoni inaitwa insulin, ndio huyu mwanadamu kile chakula anachokula au kinywaji anachokunywa, ile sukari iliyo ndani yake inakwenda vile vile ilivyo katika damu, katika chembe chembe za damu, ndio inakuwa inatembea sasa katika mishipa ya damu, na hivyo inaweza kuleta madhara makubwa sana katika afya na maisha ya huyu mwanadamu. Lakini kadhalika kuna mtu mwingine ile pancreas inakuwa ina uwezo wa kuzalisha insulin, lakini inazalisha insulin ghairu haddin, ambayo haina uwezo wa kumeng'enya ile sukari. Ndio akifanywa vipimo pancreas inazalisha homoni, lakini homoni yenyewe haina uwezo wa kumeng'enya ile sukari, ndio mtu anapata maradhi ya sukari. Sasa mara nyingi hawa watu wanakuwa yanaitwa al-amradhul muzmina, ni maradhi ya kuishi nayo kwa muda mrefu, ingawa matibabu yapo na yanatibika na tunaweza kuyatibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wengi wameshaamini kuishi nayo haya maradhi, kwa hiyo yamekuwa ni maradhi rafiki, wanaishi nayo kwa madawa ya aina. Kila siku mtu anatumia madawa kwa ajili ya kumaintain kile kiwango cha sukari. Mwingine anachoma sindano ya insulin. Naona majambo. Sasa haya mashakili kama yatajitokeza, ikikimbilia katika damu hii, ina uwezo wa kuleta madhara. Moja, ina uwezo wa kuharibu afya ya macho ya huyu mwanadamu. Ndio kila siku huyu mtu ataanza kuona ule uoni wake unashuka, na ndio maana sisi tukaandaa hii hapo, Sheikh, naomba hii, tukaandaa hii dawa inaitwa Ar-Ramad. Hii Ar-Ramad ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya amradhu al-uyun au al-ain, maradhi ya macho, na hasa katika hatua hizo na khatawati zingine, trachoma, glaucoma, albuuru sadidi, ambayo zote hizi ni mashakili ya macho, kuwa na mgandamizo katika jicho la huyu mwanadamu, na hivyo kusababisha madhara makubwa kabisa na kutengeneza mtoto wa jicho au presha ya macho. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii Ar-Ramad ni mujarrab sana biidhnillah, hasa kwa wale ambao wana mashakili ya macho kwa sababu ya maradhi ya sukari. Sasa maradhi ya sukari pia huwa yanaleta athari katika vitu vinavyoitwa zile insibabi adami, kwa maana ule msisimko wa damu inayotakiwa kutumwa katika sehemu za mwanamume ili awe imara katika kuliendea tendo la ndoa. Anapokuwa na maradhi ya sukari kwa muda mrefu huwa inaathiri mfumo wa mwanamume. Kwa hali hiyo sasa ndio maana tukakuandalia mkono wa Idi ambao ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mashakili haya. Huyu mkono wa Idi ni imara zaidi na kufanya wewe kuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya simba biidhnillah subhanahu. Unanielewa?
Naam.
Zaidi ya Simba inshallah biidhnillah. Sikusudii Simba yule aliocheza jana, zaidi ya Simba, we nielewe tu hivyo.
Inshallah.
Lakini kadhalika mashakilu sihati nafsiya, lakini pia kadhalika matatizo ya afya ya kisaikolojia pia ina uwezo wa kusababisha ndoa nyingi zikafa, ndoa nyingi zikaharibika, au alhamli waridhaa, au mama anapokuwa mjamzito mengi sana huwa yanajitokeza. Inawezekana kukawa na hasira za hapa na pale, kukawa na matendo ya kitoto kupita unavyofikiria. Sasa wewe natakiwa lazima ujue upo katika muda gani, wakati gani, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nimalizia mashakili mawili haya, alafu inshallah tuingie katika hatua nyingine. Haya mashakil mushkilatu tataallaqu bil ailati wal asdiqa, lakini kuna ndoa nyingi sana zinapata madhara kwa sababu ya matatizo yanayoanzishwa na wanafamilia na hata marafiki katika ndoa. Marafiki ni vyanzo vya kuharibu ndoa na baadhi ya wanafamilia ni vyanzo vya kuharibu ndoa za watu.
Allah.
Ni hatari kabisa. Tadakhulatul ahli, kwa maana kuingilia katika ndoa, ndugu kuingilia ndoa huwa zinaleta mashaka makubwa, wal asdiqa, na hata marafiki, au alaqatu alijtimaiyatu almutashabbi'a, au kadhalika kukawa na mahusiano ya kijamii lakini yaliyo mabaya katika ndoa ya mtu fulani. Yaani huyo mtu fulani mara nyingi anaonekana katika maeneo sio salama. Sasa watu wakati wanamuona yupo katika maeneo yasiyo salama, taarifa zitafika kwa mwenzake, huyu bana, mbona tunamuona mahala fulani, pale mahala sio salama. Kwa hiyo hii pia ina uwezo wa kuharibu ndoa. Chunguza vizuri na tafakari vizuri kwako. Je, hizi tabia kama unazo, badilika ili ndoa iweze kuwa na amani, iweze kuwa na furaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mushkilatun jinsia ya mwisho namalizia hiyo, kwa maana matatizo ya kijinsia. Sasa mwanamume hawezi kuliendea tendo la ndoa, na akiliendea ni kwa kubabaisha babaisha. Hii ni shida, ndoa nyingi zinafia hapo. Hawezi kuliendea tendo la ndoa, na akiliendea ni ujanja ujanja. Ni jambo ambalo katika vitu ambavyo havitaki ujanja ujanja ni hili jambo. Naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil muwaqa'ati qabla almulaaba. Mtume alikataza mtu asiliendee tendo hili kabla hajafanya maandalizi yatakayomfikisha mkewe pale panapohitajika yeye kufika. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiwa katika jambo hili husika, akiwa na mkewe, basi asiwe mwendo kasi wala asiwe mfumo jogoo, inatakiwa adumu katika taratibu zile zinazotakiwa. Kwa nini? Mpaka na mkewe naye afike pale panapohitajika naye aweze kufika. We haraka haraka tu umefika mfumo jogoo, sekunde mbili, sekunde unayoanzia ndio unayomalizia, alafu unataka hiyo ndoa itawale amani na furaha. Muongo, hiyo ndoa haiwezi kutawala amani na furaha, na hapo lazima utasaidiwa tu katika kazi hiyo. Mungu atunusuru na atulinde. Ni hatari ujue.
Allahumma amin. Tayyib.
Kwa hiyo lazima uwe imara katika suala hili. Kwa hiyo ikhtilafu mushkilatul jinsia, matatizo ya kuliendea tendo la ndoa.
Mkono.
Na ndio maana ukimsoma Ibn Qudama anasema miongoni mwa wanamume wajinga ni wale ambao wanaobabaisha babaisha katika tendo hili alafu yanaridhika. Na mwanamke mjinga ni yule ambaye hafiki pale panapohitajika kufika, alafu eti anaridhishwa na hali hiyo. Lazima utafute utatuzi wa tatizo. Ndio maana tunakwambia kuna mkono wa Idi ambayo ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mushki ikhtilafu raghbat, na tofauti za yale matamanio ya kuliendea tendo la ndoa ni shida inayoharibu ndoa nyingi. Futuru alaqa, lakini kadhalika na kutokuwa na maarifa yenyewe ya tendo. Unajua tendo lenyewe lina ilmu yake, sio fitra.
Tayyib.
Watu wengi wanajua tendo la ndoa ni fitra, yani ni jambo la kimaumbile tu, yani mtu kazaliwa anajua. Sio kweli. Mwanamke ana sehemu 71 ambazo inatakiwa uziguse, na mwanamume ana sehemu 17 inatakiwa mkeo azijue ili majambo yaweze kwenda vizuri. Alafu kanuni sasa hizi raghbatu ya za mwanamke zina tabia ya kuhamahama, hazikai mahala pamoja. Yaani leo kama utazibaini zipo katika sadri, kifuani, basi amini baada ya miezi kadhaa utaona pale kifuani hakuna tena. Sasa lazima uwe unajua, yani ile taaluma ya kujua zinatoka kifuani zinahamia Mahala gani? Ndio wewe unazitafuta pale mahala zinapokwenda.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa barik alayhi. Ndio maswala yako hivyo ujue. Sasa wengi katika sisi tunafuturu raghba, yani tuna maarifa madogo katika jambo lile, na kimaarifa tunaona kabisa mtu akifanya mulaaba au mudaaba inatakiwa atumie dakika 20 mpaka dakika 45 wa ina ala na zaidi kidogo. Tunafanya hivyo. Ukijitahidi sana kufanya maandalizi dakika 3 dakika 4 tayari umo kwenye jambo, na jambo lenyewe wakati unaanza hilo jambo na wakati huo ndio umemaliza. Sekunde unayoanza ndio sekunde uliomalizia. Sasa panakuwa na amani hapa, panakuwa na raha hapa. Mkono wa Idi unakuhusu wewe ndugu yangu, inshallah biidhnillah. Au mushkila au mashakilu sihiyatin mutaalliqat bi sihhati aljinsiya, au mtu kuwa na matatizo ambayo madaktari wamethibitisha viungo vyake vya uzazi vina shida. Hii pia ndoa mara nyingi sana huwa zinaharibika. Ndio maana utakuta wakati mwingine watu wanagombana sana katika ndoa, hawasemi tu ukweli kwamba kinachowagombanisha ni nini. Utasikia kila nikija simkuti nyumbani. Unaona hayo mambo, kila akija katoka kazini akirudi nyumbani hamkuti mkewe nyumbani, ndio anachogombania hicho. Kumbe sio kweli, kuna kitu kinafichwa hapa, kinaya hiyo. Aiwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, nikimalizia hapa ni mkaribishe al-akhi Sheikh Yusuf na Makate Mwamba, huyu aje naye apigilie msumari angalau dakika 5-10 hivi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa haraka haraka naomba hilo likubwa niwaeleze watu tu wajue kitu kimoja. Hii inaitwa haqul mujarrab. Haqul mujarrab hii ni aina ya dawa, ni maalum sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na masala ya kisihir, uchawi. Unajua ukimsoma Ibn Qudama anasema famina sihr ma huwa yaktulu wa yumarrid, yani katika uchawi upo uchawi ambao una tabia ya kuua, una uwezo wa kuua kabisa mtu akafa. Wa yumarrid, na upo uchawi ambao una uwezo wa kuleta maradhi. Lakini kadhalika akasema upo uchawi ambao una tabia ya kumziwia mume akashindwa kuliendea tendo la ndoa na mkewe. Kuna wakati wewe ni mzima kabisa wala huna tatizo, lakini kumbe kuna sihiri tayari ishafanyika. Mara nyingi huwa napenda sana mimi kumsoma al-Imamu Sha'rawi, utaona makubwa jinsi ambavyo alivyoeleza katika masala ya kisihiri na watu namna jinsi ambavyo walivyoweza kunusurika katika mashakili ya aina kadha. Sasa hii ni haqul mujarrab, ni maalum kwa ajili ya sihiri, kwa hasa kwa wale ambao wamelishwa sana mauchawi haya kwa kweli ni hatari sana. Unajua uchawi una uwezo wa kuleta athari juz'an au kullan, yani ukaathiri mwili mzima au sehemu fulani tu. Na kuna wakati uchawi unaweza ukaathiri nje ya mwili. Unajua kuna atharul kharij aljismi, yani athari ambayo inatoka nje ya mwili ndio ile ambayo unaona sau kila unachokifanya wewe akiendi, ni maradhi naye. Mmoja anasema, anamaliza kwa maneno haya, anasema ujudu sihatin biduni alfiddati maradun bighairi waj'in. Anasema pia ukiwa na afya njema alafu hauna hela, nayo pia ni maradhi, lakini yasiyo na maumivu mwilini, ni ugonjwa nao. Una afya nzuri alafu hela huna, unaumwa wewe. Sasa hii ni hatari. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Naam, katika jukwaa letu la leo inshallah nipeleke sasa kwa Sheikh Yusuf na Makate ili kadhalika dakika 5 hizi zilizobaki aweze kutabahari kidogo inshallah, tuwe tunaelekea kulifunga jukwaa letu kwa Alhamisi.